Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ametoa magari mapya matatu ya kubebea wagonjwa kwa wabunge watatu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuwasaidia wananchi wa maeneo yao ya ubunge. Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi amekabidhi magari hayo aina ya Land Cruiser Hardtop kwa niaba ya Rais Ikulu jijini Dar es Salaam kwa mbunge wa Nkasi Kaskazini mkoa wa Rukwa Mheshimiwa Ali Kessy, mbunge wa viti maalum mkoa wa Tabora Mheshimiwa Munde Tambwe, mbunge wa viti maalum mkoa wa Shinyanga Mheshimiwa Lucy Mayenga. Akizungumza baada ya makabidhiano hayo, Balozi Kijazi amesema Mheshimiwa Rais Magufuli ametoa magari hayo baada ya kuguswa na kilio cha muda mrefu cha wabunge hao waliokuwa wakiomba wananchi wao wapatiwe magari hayo ya wagonjwa.
Mheshimiwa Rais ameamua kuwakabidhi ninyi haya magari, na huduma kama hii ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM. Kwa hiyo sisi kama serikali kila tunapopata uwezo basi tunasaidia pale tunapoweza kufikia kwa wakati ule. Tunatarajia kwamba yatakwenda kutumika katika maeneo yaliyokusudiwa na yatatumika vizuri. Kikubwa ni utunzaji, kwa sababu kitu chochote usipokitunza hakitadumu. Lakini jambo lingine muhimu ni huduma, kwamba yametolewa yakatoe huduma kwa wananchi wote bila kujali dini, itikadi, kabila, rangi zao. Kwa hiyo ninyi ndio mna jukumu la kuyasimamia huko mnakoyapeleka, kuhakikisha kwamba yanatumika kikamilifu na kwa malengo yaliyokusudiwa.
Anasema wanafahamu kila mbunge katika jimbo lake anahitaji kupata huduma kama hii, na huduma kama hii ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM. Kwa hiyo wao kama serikali kila wanapopata uwezo basi wanasaidia pale wanapoweza. Ama kwa upande wake Mheshimiwa Ali Kessy, Mheshimiwa Munde Tambwe na Mheshimiwa Lucy Mayenga wamemshukuru Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kuitikia kilio chao cha kuwasaidia wananchi magari ya kubebea wagonjwa, na wamempongeza kwa kazi nzuri ya kupigania wananchi wake wote hasa wenye shida na pia kwa juhudi kubwa za kuleta maendeleo.
Kwa niaba ya wananchi wa Nkasi natoa shukrani za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais kwa kupata gari hii ya wagonjwa, hasa wakina mama kule kwangu Nkasi wajawazito, huduma inakuwa ni mbali sana, kilomita 100 mpaka kilomita 120. Kusema kweli nashukuru sana, hii imekuwa kama nyota ya jaha kwa wanankasi. Naomba Rais asichoke kutusaidia sisi wa pembezoni. Naomba sana apokee salamu zangu hizi na kilio cha wanankasi hiki. Natoa shukrani za dhati kabisa kwa niaba yao.
Kwa kitendo hiki ambacho wamekifanya kwa wananchi na hasa wakina mama wa mkoa wangu wa Shinyanga, mimi kama mwakilishi wao, mbunge wa viti maalum wa mkoa wa Shinyanga, kwanza ninasema ninamshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais, anaendelea kutekeleza yale ambayo anayaamini na anaendelea kuonesha upendo wake mkubwa sana kwa wananchi wetu kwa vitendo. Tunamshukuru sana. Nimshukuru pia Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi ambaye amekuja kutukabidhi magari haya kwa siku ya leo, lakini niahidi pia kama walivyosema wenzangu kwamba tutatekeleza yale yote ambayo yamesemwa na Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi kwamba magari yaende yakatumike kama yalivyokusudiwa, yasiende kufanya kazi nyingine. Mheshimiwa Rais tunamuombea sana, wakina mama wa Shinyanga wanamuombea sana, lakini kwa kuwasaidia wakina mama wa Shinyanga anakuwa pia amewasaidia vile vile pia hata na wakina baba. Kwa wananchi wote wa mkoa wa Shinyanga tunamshukuru sana na sasa Shinyanga mjini. Asanteni sana.
Mimi kama mbunge wa wanawake wote wa mkoa wa Tabora, kwa niaba ya wanawake wote wa Tabora, namshukuru sana sana Mheshimiwa Rais. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kutukumbuka, lakini Mungu ampe afya, aendelee kuwafanyia kazi Watanzania wote kama leo hii alivyotukumbuka wanawake wa Tabora na wananchi wote wa Tabora kutupa gari la wagonjwa. Hii kwetu ni kitu kikubwa sana, tunampongeza na tunamshukuru sana. Lakini pia nimshukuru Katibu Mkuu kwa kuacha kazi zake na shughuli zake nyingi za nchi kuja kukaa na sisi hapa kutukabidhi magari haya. Tunamshukuru sana Mungu, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na tunaahidi gari hili tutalisimamia lifanye kazi kwa wagonjwa wote wanaohusika bila upendeleo wa aina yoyote. Tutalisimamia pia kwa matunzo ili kumwenzi Mheshimiwa Rais kwa kitu kizuri alichotutunuku wananchi wa mkoa wa Tabora kupitia kwa mimi mbunge wao Munde wa viti maalum mkoa wa Tabora.